Tulikuwa nasoma last week, nataka tufungue maandiko kidogo. Tulikuwa tunasoma tukijisomesha sisi wenyewe. Yes, tulikuwa tukisoma na nataka tusome na wewe. Tulikuwa Proverbs 15 na 13, tulikuwa huko. Yes, tulisoma vizuri kwa sababu ndio unakuta changamoto zinalalia watu na watu wenyewe hawajui wapi. Yes, tunasoma, tunataka tusome sababu mambo ni mazito. Wewe unaona watu wanaumia, wanakuliwa ni shida. Yeah. Haya. Na wewe hujui ni kwa nini watu wanakuliwa ni shida. Walitoka kwa roho, wamejificha kati ya watu wa Mungu. Haya, nikiendelea kabla subiri kidogo, kuna kitu tulinakili mahali na ndio tunataka tuiangalie, sababu tukiangalia wewe wote ambaye wamejificha kati ya watu wa Mungu, uanze kuangalia, unakuta shida. Na wewe unajiuliza mara nyingi, huyu mtu baada ya siku mbili ni mgonjwa, siku ya jadi ni kama kitu, ni kama ni jambo ati Roho wa Mungu hakuja kupona. Hapana, Roho wa Mungu alikuja na akaponya wale walielewa ni neno, wale ambao hawakuelewa hata saa hii wana changamoto. Nataka tusome, tunakili hiyo, tunaisoma ndio wewe na mimi tujue, tuache mambo ambaye haina mbele na haina nyuma, ili tuweze kuendesha safari ya Mungu tukiwa watu wanaelewa. Nikirudi kidogo kabla ndugu akuje, turudi mahali tulikuwa. Ndio sasa Luke, tulikuwa Luke. Sitaki tupotee mahali pale kwa sababu nilikuwa nataka nimalizie na Luke, ndio hii jambo ijulikane vizuri. Yeah. Ndio hili jambo lijulikane vizuri. Nisome wapi? Aha. Nisome wapi? 38 au tusome 39. Lakini kwa sababu amekuja, ngoja tusome hapo ndio tumalizie hiyo. Lakini tutamalizia na 12:38. Luke. Yes. Tuanzie Proverbs. Ngoja tuanzie sababu hapo ndio mambo ni mingi. Tuliyatafuta tukakuta kweli changamoto kweli tuko na nyingi. Proverbs.
And we start from Proverbs 18. We can start from 5, 18:5, or let's start from 18:4.
Haya, tusonge.
Proverbs 18:4. It says, "The words of a man's mouth are deep waters. The fountain of wisdom is a bubbling brook. It is not good to be partial to the wicked or to deprive the righteous of justice. A fool's lips walk into a fight, and his mouth invites a beating. A fool's mouth is his ruin, and his lips are a snare to his soul. The words of a whisperer are like delicious morsels. They go down into the inner parts of the body."
Amen.
Amen.
Haya, mimi nitaanza pale ile. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji vilindi, kijito kibubujikacho chemchemu cha hekima. Kukubali uso wake asiye haki si vizuri, wala kumpotosha mwenye haki hakumununi. 6. Midomo ya mpumbavu huingia katika fitina, na kinywa chake huita mapigo. Kinywa cha mpumbavu Ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Amen.
Amen.
Hebu angalia hii maandiko, pengine hujayasoma. Yasome vizuri ikuelewe, sababu ikikuelewa, midomo ya mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake huita mapigo. Wewe unaona mtu anatandikwa, yaani unakuta mtu ako na mambo ile magumu kwa sababu ya hii mudo.
And it is the mouth of a fool that walks them into a fight, and his mouth invites a beating.
Yeye mwenyewe, yule mwenyewe alikuja na hii takataka. Ukiangalia anakaa ni mtu anapigwa.
And this person who speaks about all these gossips and rumors will always be receiving a beating.
Kwa hivyo si ati mtu anapigwa ni mtu hapa, hakuna mtu anapiga mtu. Wewe kwa sababu ya mdomo wako unajiletea vita yako na Mungu.
And it is because of your own mouth that you tend to be always grieving God.
Yaani unakuta Mungu kwako ni mkali kwa sababu wewe ndio unaeneza. Wewe ndio unaeneza chaka.
And God becomes very angry with you because you are the same person who uses the same mouth that should be praising God to talk about other people.
Hiyo ndio kazi ya midomo.
And that is the work of the mouth of an evil person.
Kwa hivyo naye Mungu naye kwa sababu hataki chafu.
But because God does not want this among God's people,
Sasa hiyo ndio inakuwa changamoto. Ati wewe unaumia na wewe hujui unajiumiza wewe kwa sababu ya hii kuleta tu mambo ya matengano. Ulisikia? Kwa Mungu hakuwa kusikia. Huko watu hawana Roho Mtakatifu. Wengine wanakunyamazia tu, wape historia, wape uchafu. Lakini hapana.
the truth is everyone has the Holy Spirit to teach them.
Haya. Wewe ulipewa roho ya kukufundisha wewe. Wewe uwe na nidhamu. Yaani unajua uwe na nidhamu. Lakini sasa nyimbo inakuja ati shetani amejificha kati yetu. Hapana, haiendagi hivyo.
And you are given the Holy Spirit to tell you about your own sins, not about other people's problems.
Nawe ukiongea, yale unaongea inakuletea kichaa.
And when you speak, then your lips bring a beating to you.
Amen.
Amen.
Na ile kitu unaongea, unaongea kitu hata wewe mwenyewe, kwani uko na roho gani? Hata wewe mwenyewe hujatambua ati wewe uko na roho mbaya, roho ya mshene. Wewe ulisikiaje? Hakuna kitu kwa Yesu, hakuna kitu uliona. Hawa watu wako na Roho Mtakatifu, wakiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mwalimu awafundishe kwanza wewe, akukanye na akufunge hiyo kichwa mbaya kila wakati.
The Holy
Ni kama sindano. Wewe si daktari wa kudunga sindano.
You are not a doctor to be correcting other people's problems.
Wewe ukiwa na ndoto kama uleti kwako, kaa naye na ukule hiyo ndoto yako. Full stop.
If you are not going to take the dream to the appropriate people, then stay with that dream. Don't bring division among God's people.
Kwa hivyo sitaki nyinyi mnagawanya. Wacha kugawanya ndoto. Ndoto Biblia inasema ilikuwa inapelekewa mtu mmoja alikuwa anaitwa Daniel.
And the dreams were being taken to one person who happened to be Daniel in the Bible.
Umesoma hivyo? That is Daniel chapter 2. Soma vizuri, ikienda kumalizia ndio wewe. Sijui ni chapter 2, chapter 1. Yes. Daniel, ndio hii kitu wewe ukiwa na jambo wewe peleka mahali inastahili. Mahali inastahili, huko kwingine wachana naye, wacha kusumbua watoto wa Mungu, watoto wa Mungu wakae vizuri. Tena ndoto si ya kuwekwa pale ati ijadiliwe, hapana.
And a dream should not be discussed. It should only be shared to those who have been given the gift to interpret it. It is Daniel chapter 2.
Ehe. Zetu 01 ikimalizia Nataka tuangalie one ikimalizia au two ikimalizia, whichever comes first. One ikimalizia kama itakuwa
From chapter 2, verse 30.
yes, kama ni hiyo, yes.
But as for me, this mystery has been revealed to me, not because of any wisdom that I have more than all the living, but in order that the interpretation may be made known to the king, and that you may know the thoughts of your mind.
117. Haya, ndio tunatoka, yes, 117.
Verse 1, chapter 1, verse 17.
Thank you.
As for these four youths, God gave them learning and skill in all literature and wisdom, and Daniel had understanding in all visions and dreams.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Imeandikwa hivyo.
And that is what is written in the Bible.
Walikuwako wale watu.
And there were those who had been given that gift of understanding visions and dreams.
Kwa hivyo ukitaka kujua mambo ya Mungu, huyu akapewa.
And Daniel was given this gift.
Kwa nini hao wengine hawakupewa?
And all others did not have that gift and were not able to interpret any of the dreams.
Walikuwa wanaomba pamoja,
And he used to pray with these people.
lakini huyo akateuliwa ndio mambo iende sawa sawa. Kusiwe ati huyu anakuja na hii na hii na hii na hii. Hapana. Ukipata ndoto kama hutaki kuniletea, kaa naye, lakini sitaki kukusikia ati inatangazwa. Wacha hiyo mambo.
Only share your dream with those who have been given that gift.
Yes, kama sio hivyo, wewe kama na hiyo haikuwa msaada kwetu, kwa sababu kama ingekuwa msaada kwetu ingelipitia ile njia.
If that dream had come from God, it would have been brought in the way that God has ordered us to use.